Bwana Yesu asifiwe na heri ya mwaka mpya. Wiki iliyopita nilikushirikisha namna ya kuwasha moto ndani yako kwa kulitafakari neno la Mungu. Ninaamini kwamba mmekuwa mkitafakari neno la Mungu, na leo tena ninawaletea kichwa cha somo kinasema jibidishe kwa ajili ya Bwana. Tutajifunza, je, ni namna gani unaweza kujibidisha kwa ajili ya Bwana? Na moja kwa moja tutasoma katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 7, na unasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa kipekee sana. Kwa nini? Na mojawapo ya mambo unaopaswa kupanga kila siku ni kuzungumza na watu kuhusu Yesu. Kuhubiri Injili kwa shauku kubwa. Uharaka wa wakati unalazimisha kufanya hivyo kwa sababu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana anakuja hivi karibuni. Tunapozungumza kuhusu kuja kwa Bwana ambalo ni tukio la pili la ujio wake, kuna tukio jingine muhimu katikati, nalo ni kunyakuliwa kwa kanisa. Linajulikana kama unyakuo wa kanisa. Unyakuo ni tukio linaloelezewa katika Biblia ambapo wafu katika Kristo watafufuliwa na sisi tulio hai na waliobaki tutanyakuliwa pamoja nao na kuchukuliwa kutoka katika ulimwengu huu ili kumlaki Bwana angani. Tukio hili kunyakuliwa kwa kanisa liko karibu sana. Ndio maana nasema mwaka huu ni mwaka wa muhimu sana kuzungumza na ndugu zako, wafanyakazi wenzako pale kazini, kila sehemu zungumza na watu kuhusu Yesu. Haleluya. Tukio hili kunyakuliwa kwa kanisa liko karibu sana. Kwa hiyo Biblia inasema katika Petro wa pili 3 mstari wa 11, basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo. Mtindo wako wa maisha unapaswa kuakisi na kuonesha kwamba unasubiri kurudi kwa Bwana. Haleluya! Ndio maana nasema huu mwaka ni muhimu sana. Tabia yako lazima iakisi na kuonesha kwamba unasubiri kurudi kwa Bwana. Katika Marko 13 mstari wa 35 mpaka ule wote mstari wa 36 inasema, kesheni basi kwa kuwa hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo jimbi, au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Kwa hii inatuambia kwamba kuna watu watakutwa wamelala. Usikubali arudi na kukutwa umelala na hufanyi chochote. Unapaswa kuwa unajishughulisha kwa ajili ya Bwana. Kumbuka siku zote, mwaka huu wote unapaswa kujishughulisha na kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo leo unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Ni swali muhimu sana la kutafakari. Je, unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Je, wajibidiisha kwa ajili ya Bwana? Mimi na wewe tunajibidiisha kwa ajili ya Bwana? Tunajiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana Yesu? Au unaishi kwa ajili yako mwenyewe, au kwa ajili ya kampuni yako, au kwa ajili ya familia ya hapa duniani? Unafanya nini kwa ajili ya Bwana? Mtu fulani aliwahi kusema huduma ya mwanadamu ni huduma kwa Bwana. Huduma kwa mwanadamu ni huduma kwa Bwana. Huu si ukweli kamili. Huduma kwa mwanadamu ambayo ni huduma kwa Mungu ni ile huduma ambayo Mungu amekuagiza kufanya. Kwa hiyo inabidi kufuata maelekezo na kile Bwana anachosema kutoka katika neno lake, na si tu huduma yote ile kwa wanadamu. Kwa hiyo ishi kwa ajili yake. Kama vile Biblia inavyosema, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Tunapata hili neno kutoka Wakorintho wa pili 5 mstari wa 15. Wakorintho pia katika Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 58. Basi ndugu zangu wapendwa, mwimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Haleluya! Kumbuka kujibidisha kwa Bwana mwaka huu. Nitakuona tena wiki ijayo na utenzi wa uhakika. Asanteni.